Pangani, Pangani, punga mkono, punga mkono, punga mkono. Mama Samia Suluhu Hassan oye! Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Rais na waheshimiwa viongozi wote meza kuu na viongozi wote ambao mmeambatana na kuja katika wilaya yetu ya Pangani. Mheshimiwa Rais, sina maneno mengi sana ya kusema, niseme karibu nyumbani. Sina Marekani nyingine, Marekani yangu ni Pangani kwa baba na mama. Mheshimiwa Rais, mwenyekiti wetu wa mkoa Ostaz Rajabu pamoja na mwenyekiti wake, lakini mimi ndio mwalimu wangu wa madrasa. Katika aya ambazo amenifundisha fundisha, kuna moja nimeishika sana Mheshimiwa Rais. Wanasema man la yashkurullah la yashkuru nas, asiyeshukuru watu hata Mwenyezi Mungu hawezi kumshukuru. La yashkuru nas la yashkurullah, asiyeshukuru watu hata Mwenyezi Mungu hawezi kumshukuru. Lakini maandiko takatifu ya Biblia yanasema yapaswa kushukuru kwa kila jambo. Mheshimiwa Rais, wananchi wa jimbo langu la Pangani wamenituma, wananiambia natamani kuzungumza Kizigua. Yawezekana Kizigua wakati mwingine kikakupiga chenga. Natamani kuzungumza Kibondei, yawezekana Kibondei wakati mwingine kikakupiga chenga. Wanatamani nizungumze Kisambaa, lakini itoshe kusema Mheshimiwa Rais, asante, asante, asante sana. Na wananchi wa Pangani wameniambia nikupigie saluti kwa kazi kubwa uliyofanya katika jimbo la Pangani. Mheshimiwa Rais, leo naomba tu ninukuu visa ambavyo vimetokana katika maandiko mbalimbali. Yohana aliwatuma wafuasi wake waende kwa Masihi, waende kumtazama Masihi ni yeye au wamtazame mwingine. Lakini Mheshimiwa Rais, katika wafuasi wale wa Yohana aliowatuma waende kwa Masihi, wengine walikuwa wagonjwa, wengine walikuwa vipofu, wengine walikuwa vilema, wengine walikuwa viziwi, wengine walikuwa na ukoma, lakini walivyofika kwa Masihi walipona. Mheshimiwa Rais, wafuasi wale wa Yohana ikabidi warudi waende kwa Yohana wakamweleze vipi ile kazi waliotumwa. Walivyofika kwa Masihi, walivyofika kwa Yohana wakamwambia hatuna haja ya kumtumainia mwingine, tunamtumaini yule ambaye alituponyesha sisi ambao tulikuwa viziwi, vilema, pamoja na watu ambao walikuwa na ukoma. Mheshimiwa Rais, wananchi wa jimbo la Pangani wamenituma nikueleze, sisi wilaya yetu ya Pangani hatuna mtu wa kumtumainia, wewe ndiye tunayekutumainia, wewe ndio rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais, anayelala na mgonjwa ndio anayejua mihemo ya mgonjwa. Leo unakuja katika jimbo hili la Pangani ni mara ya tatu. Ulikuja katika kata ya Mwela ukiwa mgombea mwenza na ukaniombea kula niwe mbunge wa jimbo hili la Pangani. Nilikuwa natoka shule sina hata shilingi 100. Ukawaambia wananchi hawa wa Pangani, mpeni huyu kijana wangu, nitaenda kumshika mkono, tunakwenda kuibadilisha Pangani. Nilipokuwa mbunge, Mheshimiwa Rais, ukaja hapa Umeona wananchi wetu wa Pangani walivyokuwa wanaathirika na bahari. Bahari inakuja mji wa Pangani. Ulitoa bilioni 2.4 pale pale, leo ukuta umejengwa. Chezea Mama Samia, piga makofi mengi sana kwa Rais Daktari. Mheshimiwa Rais, leo unakuja kama Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Moja ya changamoto kubwa ambayo imetutesa kwa muda mrefu, watu walikata tamaa, wazee wetu ilikadilika. Leo akina Mzee Masomaso, akina Mridu Poli, akina Hamisi Mnegero waliwahi kusema katika mikutano yao, hivi sisi kama viongozi tutakufa bila kuona barabara ya Tanga Pangani Sadani Bagamoyo? Nataka niseme Mheshimiwa Rais, jambo ambalo ulilofanya katika wilaya yetu ya Pangani, nataka nikwambie umetutoa pangoni, tunakwenda kupaa angani ya uchumi na maendeleo. Mheshimiwa Rais, Pangani ilikuwa kama kisiwa. Ili mtu aje Pangani lazima aje kwa makusudio maalumu, aje kuzika au amesikia labda kuna mganga mzuri wa mechi ya Simba na Yanga kama Engineer Hersi anavyozurura hapo katika kijiji cha Mashadu katika mechi za Simba na Yanga. Lakini Mheshimiwa Rais, ujenzi wa barabara hii, nataka niwaambie wazazi wangu wa Pangani, wamama ntilie ambao mnauza wali wenu kilo moja, unasema hauishi, unasema umerogwa, haujarogwa, wateja wachache, lakini ujenzi wa barabara huu unakwenda kutufanya kuwa matajiri katika maendeleo ya wilaya yetu ya Pangani. Mheshimiwa Rais, ujenzi wa barabara hii unakwenda kuvutia wawekezaji katika jimbo letu la Pangani. Mheshimiwa Rais, ukiangalia wilaya yetu ya Pangani ni wilaya ambayo imejaliwa kila kitu. Leo tuna mto Pangani unamwaga maji baharini. Lakini tumezungumza na Mheshimiwa Bashi juu ya ujenzi huu tuukoneti kwa uchumi, anatuletea mkulima mkubwa wa shamba la miwa, vijana wetu waende kupata ajira katika swala zima la ulimaji. Kupitia ujenzi huu wa barabara ya Tanga Pangani Sadani, Mheshimiwa Rais, sisi wilaya yetu ya Pangani tuna mbuga ya Sadani. Zanzibar tupo nao karibu, ulikwenda leo na boti haifiki masaa mawili. Lakini Zanzibar hawana mbuga, sisi tuna mbuga ya Sadani, ndio mbuga pekee imepakana na bahari Afrika. Lakini tuna changamoto kubwa sana ya usafirishaji wa majini. Tunajua kabisa wilaya yetu ya Pangani kwa namna ilivyokaa, leo tumepakana na mkoa wa Kilimanjaro, tumepakana na Arusha, tumepakana na Manyara, tumepakana na Mombasa na pamoja na Tanga mjini na wilaya zake. Lakini leo mtu akitaka kwenda zake Zanzibar mpaka aende Dar es Salaam. Lakini kwa barabara hii Mheshimiwa Rais, tukipata fast boat leo wananchi hapa watapita na Pangani mambo yetu yatakuwa bam bam na uchumi huu wa barabara ya Tanga Pangani Sadani. Mheshimiwa Rais, sitaki kuwa mchoyo wa fadhila. Nimshukuru sana kaka yangu Ulega, una jembe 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 la kazi. Piga makofi mengi sana kwa Mheshimiwa Ulega. Una watendaji wazuri, timu ya TANROADS inafanya kazi nzuri Mheshimiwa Rais. Seeing is believing, kuona ni kuamini. Wanafanya kazi usiku, wanafanya kazi mchana. Nataka nikwambie TANROADS chini ya Engineer Besta ni noma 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 sana. Piga makofi mengi sana kwa Engineer Besta. Niwashukuru mawaziri wote wa Wizara ya Ujenzi waliopita, hawakutuacha. Niliwahi kuwaeleza kwenye jukwaa, mnapotembea na kuzuru wengine msitupite Pangani. Mheshimiwa Rais, hawajawahi kutupita hata siku. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, nikishukuru sana chama changu, Chama cha Mapinduzi, ngazi ya taifa, ngazi ya mkoa na ngazi ya wilaya. Lakini nishukuru sana mkoa wetu chini ya Batilda Burhani, wanafanya kazi kubwa, wanafanya kazi nzuri. Mheshimiwa mkuu wa wilaya yetu ni Gifti, Gifti kweli kweli, tunasema asante, asante sana Mheshimiwa Rais. Sisi Pangani Kwa ujenzi huu wa barabara ya Tanga Pangani Sadani na daraja, Mheshimiwa Rais, sisi tumekubaliana Pangani hakuna upinzani wa kisiasa. Pangani tulichokubaliana, tutapingana na malazi nyerezi, tutapingana na mtu ambaye anapingana na kazi nzuri za Daktari Samia Suluhu Hassan, lakini upinzani wa siasa bye bye katika jimbo la Pangani. Kaka zetu ambao walikuwa mapapa ya upinzani yote yamerudi ndani ya Chama cha Mapinduzi. Chezea Ustazi Rajabu wewe, piga makofi mengi sana kwa mwenyekiti wetu. Mheshimiwa Rais, nataka nikueleze, umeturahisishia njia. Mimi kama mbunge wa jimbo hili la Pangani na madiwani wangu tunakwenda Oktoba, wewe na sisi pamoja na madiwani hatutopaisha penati. Kabla ya dakika 40 tushapiga bao kuhakikisha Chama cha Mapinduzi kinashinda katika jimbo la Pangani. Mheshimiwa Rais, sijui nieleze nini uone tunatoa maneno ya shukrani katika wilaya yetu ya Pangani. Mheshimiwa Rais, sisi ukiangalia wilaya yetu ya Pangani, mwanzo wa mji mpaka mwisho wa mji ni bahari. Wazee wetu asilimia kubwa ni wavuvi. Lakini kuna bwana mmoja anaitwa Bakari Vishada hapa Pangani. Ameandika bodaboda yake kwamba bila ya nyenzo hutoki. Wavuvi wa wilaya yetu ya Pangani kwa muda mrefu hawakunufaika na hii bahari. Ni Daktari Samia Suluhu Hassan pekee leo natupatia maboti kwa wazee wetu, wanaenda kunufaika na fursa ya bahari. Piga makofi mengi sana kwa rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Nataka nikueleze Mheshimiwa Rais, mradi huu haujawasaidia tu wazee wetu, lakini umesaidia na familia zetu kuhakikisha zinapata uchumi. Piga makofi mengi sana kwa Mheshimiwa Rais. Nikushukuru sana, umempa dada yangu Ashatu Kijaji, Mheshimiwa Waziri. Amechaguliwa kwa muda mfupi, alishafika. Ulega alikuja kipindi hicho, lakini dada kwa muda mfupi anatueleza Mheshimiwa Rais, pamoja na boti ambazo umetupa, tuna fursa za uvuvi wa dagaa, tunakwenda kujengewa soko la kimataifa. Chezea Mama Samia, piga makofi mengi sana kwa rais. Mheshimiwa Rais, maeneo ya huku ya pwani tulichelewa kuwekeza katika swala zima la elimu. Nilipokuwa mbunge wa jimbo la Pangani, moja ya ajenda yangu kuu ilikuwa swala zima la elimu. Mheshimiwa Rais, naingia katika jimbo hili tulikuwa na shule mbili tu za serikali. Tulikuwa na shule Kilimangwidu, tulikuwa na shule Funguni, nayo zilikuwa magodown ya mkonge. Mheshimiwa Rais, umeingia kwa muda mfupi, sisi tuna kata 14, kata 10 zina shule za sekondari. Piga makofi mengi sana. Hatujajenga shule tu majengo. Mimi naamini Mheshimiwa Rais, kupitia elimu, mtoto wa mama ntilie kupitia elimu anaweza kuwa daktari bingwa katika taifa hili. Naamini katika nafsi yangu, mtoto wa mkata mkonge anaweza kuwa mkurugenzi katika taifa hili. Mheshimiwa Rais, tulianzisha kampeni inaitwa Niache Nisome Pangani na Nitegemea. Miaka mitatu mfululizo tuliongoza mkoa wa Tanga. Piga makofi mengi sana kwa rais. Ukiangalia taasisi nyingi za serikali Pangani hatukuwepo Mheshimiwa Rais kwa sababu ya elimu. Lakini leo naongea kwa kujiamini, hadi mkurugenzi wa Baraza la Taifa NECTA anatokea katika wilaya yetu ya Pangani. Kazi kubwa na nzuri unaifanya Mheshimiwa Rais. Nataka nikwambie Mheshimiwa Rais, kupitia elimu leo vijana wetu wana confidence, hata wakija watalii wanajua sometime photocopy together ipo vizuri Kiingereza. CCM oye! Mama Samia Suluhu Hassan oye! Mheshimiwa Rais, sisi wilaya yetu katika swala la umeme kazi tumeshamaliza, vijiji vyote vina umeme. Hivi tukupe nini Mwenyezi Mungu? Mwenyezi Mungu akubariki sana Mheshimiwa Rais. Lakini katika kila nyanja za huduma za kijamii Mheshimiwa Rais, tumejipanga vizuri kuhakikisha mambo yanakwenda vizuri. Sisi mambo yetu machache ambalo kama ombi na ndio mkakati wa wilaya yetu ya Pangani. Mheshimiwa Rais, ukiangalia katika taifa, pamoja na fursa za ufugaji, lakini hatuna bandari ya mifugo.
Nikuombe sana Mheshimiwa Rais, eneo la Mkwaja sisi bandari yetu imeshasimiwa, ikikupendeza Mheshimiwa Rais, Wizara ya Uvuvi ione haja ya kuanzisha bandari ya mifugo katika wilaya yetu ya Pangani. Yapo machache, mengi yameshafanyiwa kazi, lakini kubwa ambayo changamoto iliyokuwa ikitutesa sana hasa kwa mama zetu na vijana wetu ilikuwa mikopo umiza Mheshimiwa Rais katika hii jamii. Mheshimiwa Rais, huko nyuma mikopo mingi ilikuwa ikitolewa kwa wenye sura, usipokuwa na sura upewi. Lakini Daktari Samia Suluhu Hassan ulivyoingia umestopisha mikopo. Leo vijana wako wa bodaboda wote wamepata mabodaboda kupitia halmashauri ya wilaya yetu ya Pangani. Kupitia mikopo, wa mama wajasiriamali, majeshi ya mama wote wamepata mkopo. Piga makofi mengi sana kwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Umefanya jambo kubwa, umefanya jambo zuri. Leo umewezesha mama zetu, umewezesha vijana zetu, mambo yetu Pangani mambo ni bam bam. Mwisho kwa kumalizia Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, nataka nikutie moyo. Tunatambua mwezi Oktoba tunakwenda kwenye uchaguzi mkuu. Toa hofu, usiogope, Watanzania wanakupenda. Wanakupenda kwa sababu umefanya kazi. Umefanya kazi yenye kuonekana. Mimi hizi kazi wilaya hii ilikuwa tangu ukoloni, wilaya za mwanzo. Hii miradi mikubwa, mimi sikuwahi kuona mradi wa zaidi ya milioni 500. Hapa Pangani tunazungumza mabilioni. Piga makofi mengi sana kwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Nataka nikupe sifa ya pili Mheshimiwa Rais. Hii watu hawaizungumzi sana. Si tu kwa kujenga miradi Mheshimiwa Rais, unakwenda kupata kura nyingi kwenye eneo la pili, una utu, una utulivu Mheshimiwa Rais wangu. Una huruma kwa Watanzania katika kuhakikisha wanapata haki zao. Nataka nikutie moyo Mheshimiwa Rais. Ezra inasema inuka, hii shughuli na kuhusu na ukaitende kwa moyo mkuu, sisi wasaidizi wako tupo pamoja na wewe rais wetu. Asante sana.